Habari za asubuhi mtazamaji wetu popote pale ulipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji wako ni mimi Richard Steven, karibu. Mvua iliyoambatana na upepo mkali imezua nyumba 118 katika kijiji cha Hamwelo kata ya Itaka wilayani Mbozi mkoani Songwe na kuharibu mazao ya shambani hasa kahawa, mahindi pamoja na chakula cha akiba majumbani. Kutoka mkoani Songwe, mwanahabari wetu Gabriel Kandonga anaripoti.
ITV imetembelea eneo la Hamwelo na kuzungumza na wananchi walioathirika na maafa hayo ambao wamesema kijiji hicho kimepatwa na janga hilo kwa mara ya pili ndani ya mwezi mmoja.
Kilitokea kimbunga kikali sana ambacho hakikuwa na utulivu, kikasababisha kuharibu nyumba kama nilivyosema, pia hata mazao kama migomba na imeathirika pakubwa. Kwa kweli, kwa ujumla hali ni mbaya.
Kuna vitu vilivyoharibika kama mahindi ya chakula yameharibika, mbolea zenyewe tulikuwa tumenunua zingine zimeloana. Sasa tumeathirika, hata kwenda kufanya kazi shambani tunashindwa.
Mkuu wa wilaya Mbozi John Ernest Palingo amesema waathirika wa maafa hayo wanaunganishwa na wale wa awamu zilizopita ili kupewa msaada kwa pamoja, huku akisisitiza bado michango ya wasamaria wema inahitajika.
Kata ya Nanyala kuna kijiji kimoja kilipata madhara na pale mtoto mmoja alifariki kwa kutokana na madhara hayo. Kwa hiyo madhara ni makubwa, haijawahi kutokea, na msaada huu tumelenga uwaendee kwanza wale watu ambao hawajiwezi kabisa, wazee, wagonjwa ambao hawana uwezo wa kujimudu kurudishia.
Wadau mbalimbali wameendelea kujitokeza kusaidia waathirika wa maafa hayo, ambapo kampuni ya City Coffee ya jijini Mbeya imekabidhi bati na kuahidi kutoa mbolea kwa waathirika wa maafa hayo.
Tumetoa kiasi cha bati 272. Lakini pia kwa hali ya kahawa ambayo babangu alikuwa akisema hapa kwamba kwa kipindi hiki kwa sasa wanahitaji mbolea. Wiki ya kwanza ya mwezi wa 12 mbolea hizo zitakuwa zimeshawafikia wakulima ili waweze kuziweka katika mashamba yao.
Lakini pia wakulima wanasema kuwa zao la kahawa ambalo pia kitaifa ni zao la kimkakati limeathirika vibaya kutokana na maua yake kupukutika. Kutoka hapa Hamwelo wilayani Mbozi mkoani Songwe, Gabriel Kandonga, ITV.
Wakati serikali ikianza mchakato wa kurejesha usafiri wa reli, baadhi ya wakazi waishio pembezoni mwa njia hizo kuanzia mikoa ya Dar es Salaam mpaka Kilimanjaro wanadaiwa kuhujumu miundombinu ya reli hiyo. Mwanahabari wetu William Mgazija aliyetembelea eneo la kituo cha reli ya Makinyumbi anaripoti.
Akizungumza katika kituo cha Makinyumbi kilichopo wilayani Korogwe mkoa wa Tanga baada ya viongozi wa serikali kwa kushirikiana na wale wa shirika la reli nchini kukagua na kujiridhisha njia kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Kilimanjaro, naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano Mheshimiwa Engineer Atashasta Nditiye amewataka wananchi kuwafichua na uhujumu miundombinu hiyo na sheria itachukua mkondo wake.
Sisi kama serikali tunachofanya sasa hivi tunataka kufufua yale magengi. Yale magengi yalikuwa yanasaidia sana. Kama unakumbuka siku za nyuma kulikuwa hakuna ajali kwa sababu kila wakati reli ilikuwa inatembelewa na wafanyakazi. Hapo katikati magengi yamekufa kufa mengi. Na sisi kama serikali tumetenga pesa kabisa kwa ajili ya kuanza kufufua magengi ili magengi yawepo na reli iwe inakuwa surveyed kila wakati kabla ya treni haijapita. Kwa hiyo tunaomba wananchi watupe ushirikiano na yule yote ambaye atakuwa na hujumu wananchi wakimuona wamshike, lakini na sisi wenyewe kama serikali tutaendelea kuwatafuta, tukiwapata sheria kali zitachukua mkondo.
Hatua hiyo inafuatia kaimu mkurugenzi wa udhibiti usafiri wa reli nchini Lameck Kamando kumwelezea Mheshimiwa naibu waziri kuwa baadhi ya watu wanang'oa vifaa vya reli na kusababisha hasara kubwa kwa shirika, huku mkuu wa kitengo cha usalama miundombinu ya reli nchini akifafanua chanzo cha reli kusombwa na maji ya mafuriko.
Ni vingi kwenye reli, hata vishikizo zile mnazoza shikizo zile vyuma, boti, chuma chochote ambacho kinaonekana kwamba kinaweza kikafunguliwa kwenye reli, wananchi ambao hawana nia nzuri huwa wanafungua na wanaondoka navyo. Kwa hiyo hii ni hasara kubwa sana kwa shirika.
Ni uharibifu wa mazingira ambao unapelekea kuongeza ukubwa wa uharibifu wa mafuriko, kwa sababu ukilima au ukikata misitu unasababisha maudongo yanasafirishwa kuja kwenye reli, yanaziba mitaro, yanaziba madaraja.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wameahidi kuibua baadhi ya watu ambao wanahujumu miundombinu ya reli kwa sababu ni zaidi ya miaka 13 sasa hakuna usafirishaji katika njia hizo.
Mimi nitakuwa ni mojawapo wa kufanya utafiti huo au uchunguzi huo, kwa sababu itakuwa haipendezi Mheshimiwa Rais kuja kuifufua reli afu anatoka tena mtu mwingine anakuja kuihujumu reli, kung'oa masilipa au kufungua nati, kwa kweli inakuwa haipendezi. Kwa hiyo mimi baba nitakuwa pia ni mlinzi shirikishi kwa swala kama hili.
Kutoka hapa katika kituo cha Makinyumbi kilichopo wilayani Korogwe mkoa wa Tanga, ni William Mngazija, ITV.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa George Simbachawene amesema kasi ya uharibifu wa mazingira kwa uchomaji wa mkaa inayoendelea kwa sasa itadhibitiwa kwa kutungwa sheria kali na kuhamasisha wananchi kutumia nishati jadidifu inayotunza mazingira na kuhifadhi. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anaripoti.
Waziri George Simbachawene ametoa kauli hiyo ya serikali wakati akifungua maonyesho ya nishati jadilifu katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam.
Lakini bado tumeng'ang'ania tu kutumia mkaa, bado tumeng'ang'ania tu kutumia kuni nyingi, tunang'ang'ania kutumia majiko yale yale yaliyotengenezwa kwa bati ambalo moto wake mwingi unatoka nje ya bati badala ya kwenda mahala pamoja na kutumia kuni moja unatumia kuni karibu 20. Lakini yako majiko yanayoweza kutumia kwenye migahawa, yako majiko yanayoweza kutumia kwenye shughuli kubwa kubwa kama maeneo ya mashule, maeneo ya majeshi, maeneo ya wafungwa magereza. Taasisi hizi sasa ifike hatua kwa hizi taasisi za umma kubwa sasa ziingie kwenye kutumia nishati mbadala katika kupikia na kufanya mambo mengine. Lakini kama tutaendelea kutokuwa tubadiliki, hakika mazingira yetu na ukataji wa miti utafanyika kwa kiasi kubwa.
Climate change. So we need to promote as much as possible the use of renewable energy, not the use of fossil fuels, in order to combat the origins of.
Washiriki wa maonyesho hayo ya nishati jadilifu wamesema nishati hiyo inasaidia kutunza mazingira na kuomba serikali kutunga sheria na sera zitakazolazimisha wananchi kutumia nishati hiyo.
Tija yake inaonekana kwa msimu kwa sababu tunajua ni kama ni sera za serikali zenyewe, si ndio hivyo eh? Mfano ikitokea kuwa serikali ikaamua yenyewe ku rise up, kunyanyua biashara yote inawezekana. Mfano umeona kwenye mifuko ilikuwa imebanwa mifuko, watu wameacha kutumia mifuko ya milailoni, wanatumia mifuko mizuri saizi.
Kweli kwamba kuna maendeleo makubwa sana ya teknolojia, lakini bado kwenye matumizi tunahitaji kufanya kazi kubwa. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wadau wa nishati jadidifu tunaahidi kushirikiana na serikali ili kueneza huu uelewa mahali pengine. Tutafanya kazi ya kuhakikisha kwamba tunakusanya wadau wetu kwa kushirikiana pia na wadau wengine wa maendeleo kuhakikisha kwamba tunasambaza zaidi ya elimu hii na teknolojia hizi ili ziweze kufika maeneo mbalimbali ya hapa nchi yetu.
Ni maonyesho ya siku mbili ya nishati jadilifu ambayo tunaelezwa nishati hii ikitumika vizuri itasaidia kuokoa rasilimali mazingira ambayo hivi sasa imekabiliwa na changamoto mbalimbali katika maeneo mengi hapa nchini Tanzania kutokana na uharibifu wa mazingira. Kutoka Mnazi Mmoja hapa jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.
Taasisi ya Coconut Foundation inaendesha shindano la Tahajia Tanzania National Spelling Bee Competition kwa mwaka 2019 ikishirikiana na Oxford University Press of Tanzania na kituo cha ITV Superbrand Afrika Mashariki imekabidhi zawadi kwa shule ya msingi Kanosa iliyoibuka mshindi katika vipengele viwili tofauti kwenye shindano hilo. Tupate taarifa zaidi. Zoezi la kukabidhi zawadi hizo ikiwemo medali na maktaba yenye vitabu vya aina tofauti limefanyika katika eneo la shule ya msingi Kanosa iliyopo Tegeta jijini Dar es Salaam na kushuhudiwa na wanafunzi wa shule hiyo, huku mdhamini mkuu wa shindano hilo ambaye ni Oxford Press of Tanzania akizungumzia upekee wa zawadi hizo.
Na tunashukuru pia tuwashukuru na tuwapongeze pia Teacher Eliud na Madam Rebecca ambao wamejitahidi sana na wamefanya kazi nzuri sana na mpaka shule yenu ya Kanosa imeweza kupata washindi wawili ambao kwenye category mbili ambazo zilikuwepo Spelling Bee na Sweet Bee na Adrina, shule hii ya Kanosa imeweza kutoa washindi wawili.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa operation kutoka taasisi ya Coconut Foundation ambao ndio waandaaji wa shindano hilo, Bwana Baraka Konkara, amesema katika mwaka mpya wa shindano unaotarajiwa kuanza mapema mwakani wamejipanga kuhakikisha wanaongeza idadi ya ushiriki wa shule.
Japokuwa imeletwa na watoto hawa wawili, Pasco pamoja na Precious, ina maana kubwa sana katika taifa letu kwamba mtu mmoja ana uwezo wa kuweza kuleta maendeleo kwa ajili ya nchi nzima. Kwa nguvu zake anaweza kuchagiza wengine wakafanya kitu hicho. Hivyo wapigieni makofi Precious na Pasco.
Precious na Pasco, endeleeni na moyo huo huo, na pia kadri mnavyozidi kukua muendelee na ule moyo wa kufanya kitu kikubwa ambacho kitaweza kuleta maendeleo yenye maslahi mapana.
Na baadhi ya wanafunzi walioibuka vinara katika vipengele viwili tofauti na kuifanya shule hiyo kung'ara katika shindano hilo la taajia kwa mwaka huu, wakizungumzia mbinu mbalimbali walizotumia hadi kushinda, wamesema.
Wasome kwa bidii ili waweze kuwa mshindi kama mimi na Precious.
Labda unakumbuka neno ambalo hata kidogo lilikupa ugumu kidogo katika kutamka?
Ndio.
Neno lipi?
Miniature.
Lilikupa ugumu katika herufi gani?
A.
Ni furaha sana kuona furaha yote pembeni yangu, nimeshinda. Ndio.
Kipi hasa kimekupa ushindi? Siri ya ushindi wako ni nini haswa?
Ni kusoma kwa bidii, kusali, emphasizement kutoka kwa wazazi.
Sisi tuna furaha kubwa kwa watu wa Oxford, Coconut Foundation, ITV kwa kutambua uwezo huu wa watoto.
Watumiaji wa barabara ya Siwa iliyoko Mikocheni Viwandani wamesema pamoja na ahadi zilizotolewa na uongozi wa manispaa ya Kinondoni kuwa hatua ya mwisho ya ujenzi ingeanza mwezi wa 9, mpaka sasa hakuna mabadiliko yote yaliyofanyika na barabara hiyo imeendelea kuchimbika.
Mtazamaji wa ITV, ni baadhi ya watumiaji wa barabara ya Siwa iliyoko Mikocheni Viwandani wakiendelea kulalamika kufuatia ubovu wa barabara hii ambayo imesimama kwa muda mrefu.
Imekuwa ikijaribu kutengenezwa, lakini wakandarasi hawafikii kabisa malengo, na hatujui sababu za undani kwamba ni nini wanaamua kuacha tu, yaani sababu hatujazijua mpaka leo. Tunabaki tuko kimya tu tunaangalia, lakini tunateseka sana. Ndio kama hivi. Mvua ikinyesha ndio shida zaidi. Mashimo mengi ya kudunda, yani kiasi kwamba hakuna raha hata kuendesha chombo, chombo kinaharibika kwa wakati mfupi kabisa. Kwa ni mateso makubwa sana.
Hii barabara kiufupi, ndugu mtangazaji, kama imeona kama ina laana au mkosi. Sababu sio mara moja barabara kutengenezwa, ikishafika mwishoni mwishoni basi wote wakandarasi wanakimbia. Sasa sijui kuna matatizo gani? Mimi mpaka nashinda kuelewa. Huyu unaona hapa mfumo hapa huu, wametengeneza awamu ya mwisho hii mpaka wameweka mitaro. Lakini cha ajabu imefika mwishoni mwishoni wamekimbia mpaka sasa inaanza kuchimbika tena, imechimbika kweli kweli yani. Kwa hiyo nashindwa kuelewa hii barabara matatizo gani? Alafu ukiangalia isitoshe huku viwanda viko vingi vinazalisha, wanachukua ushuru. Sasa nashindwa kuelewa kwa kwamba hii barabara ina matatizo gani.
Akizungumza mwezi Septemba kuhusu kero ya barabara hiyo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Daniel Chongolo alisema
Tumeshamaliza mifereji na tulishaweka tabaka la changalawe mwaka jana, na kuhakikishia mwaka huu tunakwenda kuijenga kuanzia mwezi wa 9 mwishoni. Na ninasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu fedha tunayo tayari. Mheshimiwa Rais kesha tuambia, jamani, ITV kwenda kwenye nyumba zile za viongozi, kuingia mpaka kwenye kituo chenyewe cha ITV, anataka kuona watu wakisambaa, wakitambaa na bajaji, sio wanatembea humu kwa mateso kutoka na kuingia.
wakazi zaidi ya 17,000 wanaoishi katika kata ya Bumila wameiomba serikali wakamilishie mradi wa maji uliopo katika kata hiyo ili kuondokana na shida kubwa ya maji wanayokabiliana nayo kwa muda mrefu sasa. Mwanahabari wetu Shaban Tole anaripoti.
Wakizungumza mbele ya Waziri wa Maji Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa katika ziara yake ya kukagua utekelezaji wa miradi ya maji wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma, wakazi hao wamesema wamekuwa wakitembea umbali mrefu kufuata huduma hiyo, huku wakishukuru serikali kwa kuwaletea fedha za kukamilisha mradi huo.
Kulingana na kijiji cha Bumila, kwa miaka nenda rudi imekuwa kinaishi kama kiko jehanamu kwa ajili ya shida ya maji. Maboza ya maji yanaleta mengine hatujui yanabeba nini huko, yanaleta watu wanakunywa, wanaugua matumbo. Lakini kwa sababu ya sauti ya rais wetu Magufuli, mpaka leo waziri wa maji kuingia katika eneo hili, nina uhakika.
Waziri wa Maji Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa akizungumza katika ziara hiyo amebainisha kuwa serikali imekusudia kutowatumia wakandarasi katika miradi yake ya maji inayotekelezwa maeneo mbalimbali hapa nchini kutokana na wakandarasi wengi kugundulika kuchukua fedha na mwisho kutokamilisha miradi hiyo.
Kwamba kuanzia sasa kwa asilimia kubwa kabisa makandarasi hao hatutaki kuwapa miradi. Wakandarasi wengi sasa hatuwapi miradi. Najua hii ni vita, lakini tumeamua. Tunachukua wataalamu wetu wa mamlaka ya maji wa RUWASA, tunaweka pamoja, tunawapa miradi, tunawapa hela, wanatekeleza miradi. Na hii inafanyika Rukwa, katika sehemu ambayo ilikuwa na changamoto kubwa ya miradi, Rukwa, Kigoma, tunapeleka huko, tunawapa bilioni 2.
Awali, mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Bwana Jabiri Shekimweli akitoa taarifa ya mkoa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Bilinith Mahenge amesema licha ya miradi mingi kutokamilika, lakini huduma ya maji inazidi kuimarika.
Ndio uwezekano wa kupata fedha zingine uwepo. Kwa hiyo tuna taarifa kwamba verification ni kama wataalamu wako site kuja kuanza verification hali ya kuwa fedha hizo hazijatumika. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni changamoto, na tungeomba hili Mheshimiwa Waziri utusaidie maelekezo kwa wenzetu wa RUWASA ili kusudi manunuzi hayo yakamilishwe kwa haraka, kazi za maboresho kwenye miradi hii ambayo ikikamilika kwa kweli hali ya upatikanaji wa huduma itaimarika sana iweze kukamilika.
Nikiripoti kutoka katika wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma, Shaban Tole, ITV.
Hospitali ya Taifa Muhimbili imezindua rasmi vyumba viwili vya uangalizi maalum kwa watoto, ambapo awali ulilazimika kuwachanganya watoto na watu wazima katika chumba cha uangalizi maalum, hatua inayotajwa kupunguza vifo vya watoto kutoka 50% mpaka kufikia 30. Mwanahabari wetu Jacqueline Silem anaripoti.
Vya uangalizi maalum, kimoja kina uwezo kubeba watoto 12 wenye umri wa siku 29 na kuendelea, huku kingine kikiwa na uwezo wa kuhudumia watoto wachanga 20 wa siku 1 hadi siku 28.
Baada ya kuanzisha wodi hii, tunapokea watoto ambao wamelazwa, ambao wanatoka nyumbani emergency, wanapitia emergency, na pia tunapokea watoto wanaotoka mawodini, kwamba wakizidiwa wanaletwa hapa kwa ajili yetu. Tunapokea watoto wote ambao ni wanaohusika na surgical cases na zile ambazo zinaitwa medical cases. Surgical cases wanaohitaji upasuaji na vinginevyo, na zile medical cases ni wenye magonjwa ambayo yaambukizi na yasiyoambukiza wanalazwa hapa. Kabla ya hapa kufungua kitengo hichi, tulikuwa tunalaza watoto wetu hawa kwenye wodi za watu wazima, ambayo ilikuwa kidogo ni changamoto kwa sababu pia tunavyojua kwamba nesi wa watoto ni nesi wa watoto, daktari wa watoto ni daktari wa watoto.
Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini katika hospitali ya taifa ya Muhimbili amesema kukamilika kwa vyumba hivyo kunatokana na juhudi kubwa kutoka kwa mke wa mfalme wa Sharjah kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu kusaidia watoto wahitaji.
Awali kulikuwa kuna ICU za namna hii, ilikuwepo tu ICU za watu wazima ambayo ilikuwa vigumu sana kuweza kuzitumia kwa watoto wadogo, na vifaa vile vilikuwa meant kwa watoto wakubwa. Kwa hiyo kwa watoto wadogo ilikuwa ni shida, na ilikuwa tu kama kuwapumzisha pale wasiwe na bugudha ya watu wengi, lakini katika upande wa matibabu ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Sasa hivi kwa takwimu tulizo nazo ni kwamba vifo vimepungua kwa sasa, mpaka sasa kwa 30% na tunaendelea kupunguza vifo vya watoto.
Baadhi ya wagonjwa na ndugu wa wagonjwa ambao wanaenda kupata matibabu katika hospitali hiyo na wakawa na haya ya kusema.
Kwa maana kwamba kama huko nyuma tulikuwa hatupati huduma namna hii kwa watoto, lakini sasa inapatikana. Ni heri sana kwetu kwamba sasa tuna uhakika watoto wetu watakuwa wanapatiwa huduma hapa hapa hospitalini kwetu, na zaidi ni ile hali ya kwamba vifo vya watoto vitapungua kwa kiasi kikubwa sana tofauti na hapo mwanzo.
Unafikiri hii inaashiria nini, maendeleo kama haya?
Inaashiria kwamba sasa serikali inajali huduma za watoto na inaendelea kujitahidi kuziboresha zaidi.
Hali hii ni safi, yaani inapendeza kwa sababu mwanzo ilikuwa hivyo, sasa hivi safi.
Unadhani maboresho kama haya inaashiria nini?
Yaani inaashiria serikali iendelee kuendeleza hivyo ili kuboresha zaidi hapo.
Chama cha ACT Wazalendo kimeishauri Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kutazama upya mfumo wa vifurushi vipya vilivyozinduliwa hivi karibuni, kwani bado gharama yake ni kubwa kwa Watanzania na kipato cha chini kumudu na kutoa huduma sawa kwa watu wote bila kujali kiasi cha mchango wa mtu anachotoa.
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni mfuko wa taifa, ni mfuko wa bima ya umma. Kwa hiyo kimsingi ilitakiwa kila mtu achangie ile asilimia ambayo ilikuwa imewekwa kutokana na kipato chake, lakini mwisho wa siku kila mtu apate huduma sawa. Sasa ukiangalia sasa hivi tumeshatoka huko, ina maana mfuko wako ndio utaleteleza upewe huduma aina gani. Kwa hiyo tayari hapa tuna matabaka ya wenye nacho Wale ambao wana uwezo mkubwa watapata huduma bora zaidi na wale wenye uwezo mdogo watapata huduma kidogo zaidi. Na vifurushi vingine vimefafanua hata idadi ya aina za upasuaji, idadi ya vipimo vya maabara na kadhalika. Kwa hiyo tayari sasa tuna matabaka mawili tofauti.
Mahakama Kuu Kanda ya Arusha imeshindwa kutoa hukumu ya shauri la mirathi ya familia ya marehemu bilionea Erasto Msuya baada ya jaji ya Jahane Masawe anayesimamia kesi hiyo kutokuwepo mahakamani hapo na kusogezwa hadi tarehe 13 Disemba mwaka huu. Alfani Liundi anaripoti kutoka Arusha.
Shitaka hilo namba 66 la mwaka 2019 linalohusisha upande wa wazazi wa marehemu bilionea Erasto Msuya wakiongozwa na Bi Ndeshekuru Asikawa na upande wa watoto wa marehemu Erasto Msuya. Akiahirisha shitaka hilo, msajili msaidizi wa mahakama hiyo Dr. Julius Nkwabi amesema shitaka hilo lilikuwa litolewe hukumu Ijumaa hii ya tarehe 29 mwezi wa 11 2019, lakini kwa sababu zisizozuilika hukumu hiyo imesogezwa mbele. Wakizungumza nje ya mahakama, wakili wa upande wa watoto wa bilionea Erasto Msuya Shirinde Ngalula na upande wa wazazi wa Erasto Msuya wanasema.
Upande wa mleta maombi ambaye Ndekushukurwa alikubali mbele ya mkuu wa wilaya kwamba atakuja kuondoa hilo shauri hapa mahakamani ili basi ofisi ya mkuu wa wilaya ipate mamlaka ya kuweza kulizungumzia jambo hilo ambalo haliko mahakamani. Lakini cha kushangaza tumekuja leo hapa, ni bahati mbaya tu kwamba mheshimiwa jaji anayesimamia shauri hili hayupo mahakamani, ana udhuru.
Ya mwisho kesi iliandikwa kwamba tutarudi hapa tarehe 29, yani leo. Kwa hiyo ndio tarehe tuliorudi leo. Jaji asingeweza kueleza lolote juu ya kesi hiyo wakati yuko nje ya ofisi, sio sahihi. Na hakuna kesi ya kufuta, hakuna swala la kufuta kesi ambayo hujui mbele kuna nini. Je, ukifuta alafu huko ikashindikana? Mali za marehemu zigawanywe kama zilivyoainishwa kwenye kikao cha ukoo na sio vinginevyo. Hakuna swala la ugomvi wala nini. Hakuna mtu anayekufaga mali zake zikakaa tu orera.
Kutoka katika mahakama kuu ya kanda ya Arusha, Halfani Likundi, ITV.
Watazamaji wetu, msisahau kuendelea kuchangia swali la kipima joto, swali linalohoji baadhi ya watendaji kukwamisha wawekezaji kwa maslahi binafsi. Je, wanachukuliwa hatua kwa wakati kupunguza madhara? Baadhi ya watendaji kukwamisha wawekezaji kwa maslahi binafsi, je, wanachukuliwa hatua kwa wakati ili kupunguza madhara? Mwisho wa habari kwa asubuhi ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki na kuandaa taarifa hii, tunakutakia asubuhi njema.